Wabarakatuh. Yes. Me and all the players like this game. This is a big game. And we thank congratulations for the Simba, for the CAF. And we wish that they go in the final, inshallah. Because we support every team, Tanzanian team, who play in CAF, who play in Africa. And also, we have prepared this game because you know that we have losing last game, but now we are prepared. The players are ready because all the players now is coming back. Like Lusajo, who was injured, is now coming back. Also, we have our team all is here now. Mendoza also, not playing last game, and we have our plan and we have our strategy. And I wish and I hope that the fan of Tanzania like this game, because this is big game, this is derby, and the players from Azam FC Club, they are ready mentally, because I know the quality and the skills of my players are very good, but we need to be focused in this game 100% and all the game, because we don't want to make mistakes or small mistakes. We are working detail and detail because we know that Simba is now in a good performance. But also we are in a good way, because we want also to have these fans, because they motivate us, and now we are motivated to play in the big stadium, because you know in the big stadium you have a lot of supporters, lot of fans, and this is the football. We like this football.
Okay.
Believe me that we haven't a doubt of our style or our strategy, because the players do the best, but the condition change. This is not the same condition. The pitch, it's not good now. This is a big stadium, the good pitch, and the players also. Now I have all team is ready, because we have some players was injured, and I give also chance for some players who was in the bench, and the new players like Zidane, he's new and he scored. Like Sopo, he was injured, huh? Big injured, and he come back. But now my team is very, very, very ready. The condition was good. We play at 7. Also, the weather is very good, and I hope and I have trust in my players that they make a good team, a good game, inshallah, tomorrow.
Waandishi wa habari, kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Timu kama timu, hususan nikiwawakilisha wachezaji wenzangu wako salama, kila mtu yupo na hali kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, kwani kila mchezaji ni nini anafahamu ni mchezo mkubwa na ni mchezo ambao kama unahitaji kukimbilia katika mbio ambazo tulizokuwepo za ubingwa, lazima yule mtu ambaye anapambania naye kushinda lazima uweze kushindana naye na hatimaye kumfunga. Tukikumbuka mchezo uliopita na Simba raundi ya kwanza Zanzibar tulifungwa kwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance ambayo tuliokopo nayo kwa Simba kukutana naye katika ligi mara ya mwisho. Kwa hiyo ninahisi siku ya kesho ndio siku ambayo tutakayoonyesha kile tulichokopo nacho, kwa maana ndio mechi ya pili ya mzunguko wa pili ambao Simba raundi ya kwanza alipata matokeo kwetu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kupata matokeo dhidi yake. Pili, tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri na wana benchi nzuri, na ukiwaangalia wachezaji wao kadri ya siku zinavyozidi kwenda viwango vyao vinazidi kukua. Kwa hiyo tunatarajia tutapata mchezo mzuri katika siku ya kesho, lakini tutapush kadri ya uwezo wetu ili mradi Azam FC aweze kupata point 3. Ligi tuliyokuwepo, Azam FC ni moja kati ya ligi, kati ya timu ambayo iliyokuwa na defense nzuri pia. Kwa hiyo sisi kama walinzi kwa kushirikiana na wachezaji wenzetu wa mbele, kwa maana timu kama timu katika muundo wa kisasa, sidhani kama Mabeki wanatosha kudefend goli lisipatikane. Kwa hiyo muunganiko wa timu mzima ukiunganisha wachezaji wote 11 wakiungana kuweza kuzuia, timu inaweza kutopatiwa goli. Kwa hiyo kwa siku ya kesho tupo tayari kwa ajili ya kukabiliana na washambuliaji hatari, kwa maana Simba ni wana strong offensive. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kila mchezaji wa Simba ambaye anashambulia, tupo tayari kwa kila mchezaji wa Simba atakayeanza kesho na atakayepata nafasi kesho, kwa maana goli haliwezi kufungwa labda na mshambuliaji tu, anaweza beki akatoka nini akaja kufunga. Kwa hiyo sisi kama timu tutatoka tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kushambulia na kwa ajili ya kudefend as a team. Ukiangalia takwimu zina athari kwa kiasi fulani, kwa maana ni kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo na kila mchezaji yupo kwa ajili ya kujitengenezea historia binafsi na kwa ajili ya kuweka historia katika club tuliyokuwepo. Kwa hiyo tukiwa tunafungwa kila siku, kile kitu kinaishi katika club na majina yetu yataishi katika vikosi ambavyo vitakavyotembea kila siku katika nchi ambayo tulikuwa tunaishi na katika dunia ambayo tunayoishi. Kwa hiyo sisi hiyo hapo ni inatuumiza historia ambayo iliyokuwepo. Wameshatufunga michezo miwili mfululizo ukijumlisha na ule wa msimu wa mwaka jana tulifungwa 3. Msimu huu pia raundi ya kwanza tumepoteza kwa mabao mawili. Kwa hiyo sisi kama timu tupo kwa ajili ya kuhakikisha kesho tunaweza kurudisha kile ambacho tulipolwa raundi ya kwanza. Tuliweza kufungwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance pekee iliyobakia kwa sisi kureturn kile ambacho tulichokipoteza. Kwa hiyo timu kama timu iko vizuri, sisi kama wachezaji tutapambana kwa ajili ya hilo. Kwani zinapofika mechi kama hizi tunaamini ni michezo mikubwa ambayo mchezaji kama mchezaji inakumotivate mwenyewe, sio mpaka nini uambiwe. Kwa hiyo sisi tunatumia muda mwingi kwa wachezaji ambao waliokuwepo kwenye timu kuwaelekeza filosofi ya baadhi ya michezo katika nchi yetu zilizopo. Kwa hiyo na wao nini wamepata nafasi hiyo pia ya kuelekezwa na wakubwa waliokuwepo katika timu. Wanatumia muda mwingi sana kukaa na vijana ambao wanaokuja ama wale wachezaji ambao ndio msimu wao wa kwanza katika timu au ndio kwanza mechi yao ya kwanza kubwa katika timu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa kuongea na kukumbushana pia na kujuzana vitu vingi ambavyo wao hawavijui, tunaweza tuka achieve kitu kikubwa sana katika mchezo wa kesho, na asionekane mgeni katika mchezo wa kesho, yule aliyekuwepo misimu mitatu nyuma au yule aliyekuwepo miezi miwili nyuma, wote tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo nini kupambana tu katika mchezo wa kesho na kusikilizana. Tunaamini Simba nini wana timu nzuri sana, lakini Azam FC pia tuna timu nzuri na tutaweza kutoa mchezo mzuri sana kesho wenye kuleta point 3 kwa Azam FC.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.